Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Nilimuona Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kuniona. Matatizo ambayo ameyaeleza Mheshimiwa Kiula yanafanana na wilaya ya Ikungi ambayo ndio jimbo la Singida Mashariki lilipo. Wakati nauliza swali hili, naomba niwahakikishie wananchi wa jimbo la Singida Mashariki niko imara kuwawakilisha katika la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, nitaka niseme tu kwa kuwa barabara au miundombinu ya barabara ndiyo inayosaidia kukuza uchumi wa wananchi, na kwa kuwa barabara ya njiapanda Makiungu kwa Mtoro mpaka kule Handeni ni barabara ambayo imekuwa ikifanyiwa upembuzi muda mrefu, ni lini sasa serikali itaanza kuijenga na kuweza kusaidia kukuza uchumi wa wananchi wa wilaya ya Ikungi na mkoa wa Singida?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, Mheshimiwa Elias Kwandikwa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtaturu kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mtaturu, nikupongeze na tukuhakikishie tu kwamba tutakupa ushirikiano wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu yako ya kibunge katika eneo lako. Na niseme tu Mheshimiwa Spika, barabara anahitaji Mheshimiwa mbunge kutoka njiapanda kupitia Makiungu kwenda kwa Mtoro, itatoka Chemba itaenda mpaka Handeni kilomita 461. Ni kweli kwamba usanifu umeshakamilika na kwa hatua tutakwenda kadri tutakavyopata pesa tutaanza kujenga barabara hii. Kwa hiyo nikuhakikishie wewe Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi kwamba mradi huu mkubwa wa kilomita 461 utawanufaisha sana wananchi wa eneo lako na kwa kweli tumejipanga kama serikali kuona kwamba tunawahudumia vizuri wananchi katika eneo lako. Asante Mheshimiwa Spika.